Tazama, siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humu siku hizi? Akauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii, mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na za watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, na yalifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Ikafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufungulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile, wakarejea Yerusalemu. Wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kumega mkate. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa, katika somo hilo la safari ya Emmaus tunaendelea kusikia katika kipindi hiki cha Pasaka jinsi Yesu mfufuka anavyowatokea wafuasi wake kwa namna mbalimbali. Ni kama tunasisitizwa kwamba tukio la ufufuko ni tukio la kweli, haikuwa tu ni hadithi, bali wafuasi wake kila mmoja kwa namna yake alikutana na Yesu. Somo la kwanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile siku ya leo tunamsikia jinsi ambavyo Petro na Yohana wanapokwenda hekaluni wanakutana na huyu mlemavu ambaye ni ombaomba, na Petro anamwambia, hatuna cha kukupa, hatuna dhahabu, hatuna fedha, lakini tulicho nacho. Anamwambia kwa jina la Yesu, simama, tembea, naye anasimama, anatembea. Wanatenda kazi kwa nguvu ya Yesu mfufuka. Na hapo wanatukumbusha na kutufundisha kwamba hakuna kila mmoja ana kitu cha kutoa, tunacho cha kumpatia mwingine. Na hasa neema tuliyopokea, tupasa tuitoe ile neema tuliyopokea, hasa neema tuliyopewa kwa jina Yesu. Sio vitu, sio mali tu, lakini ile neema tuliyopewa basi tuwe wa kwanza kuipeleka kwa wengine. Na wakati mwingine jambo dogo kabisa inaweza kuwa smile, tabasamu lako, neno lako la faraja, ukarimu wako, inaweza kuwa ni njia nyepesi kabisa ya kudhihirisha Yesu mfufuka, kweli Yesu mfufuka anaishi ndani mwako. Katika Agano Jipya Simulizi hili la safari ya Emmaus ni katika simulizi ambalo kwangu nisema ni maandiko ambayo nayapenda kabisa katika Agano Jipya. Habari hii na simulizi hili kwanza kabisa linatueleza kinagaubaga kuhusiana na adhimisho la misa takatifu kama tutakavyoona. Hivyo basi tupitie kwa pamoja leo tufanye kidogo Bible study, tupitie kwa pamoja safari hii na jinsi ambavyo ina mengi ya kutufundisha katika maisha yetu ya Kikristo. Kwanza kabisa mara baada ya kifo cha Yesu tulizungumza ile siku ya Jumanne, wanafunzi walikuwa katika mchanganyiko, walikuwa mchanganyiko wa hisia, walikuwa na hofu, wengine walikata tamaa na nini, lakini hapa tunaletewa wafuasi wawili ambao sasa wanarudi nyumbani kwao, wanarudi katika kazi walizozoea, wanaondoka Yerusalemu, wanarudi na wanarudi kwa sababu tunasikia kwamba katika simulizi hili ni watu waliokata tamaa. Wanaondoka kwa Yesu, wanaondoka kwa mwalimu wao, wanaondoka kwa Mwokozi wao kwa sababu ya kifo alichokufa, kifo cha aibu, na walikuwa wameweka matazamio na matarajio makubwa. Hapo najiuliza, je, nimeshawahi kuondoka kwenye mpango wa Mungu? Nimeshawahi kuvunjika moyo? Umeshawahi kuvunjika moyo? Je, kwa namna gani unatembea au unatembea ukimwacha Yesu? Kama hao wafuasi wawili wanatembea wakimwacha Yesu. Na mmoja tunaambiwa anapewa jina lake, anaitwa Cleophas. Na huyu mwingine hajatajwa jina, labda tunaweza kusema labda alikuwa ni mke wake, lakini hajatajwa jina makusudi kama sehemu ya mimi na wewe. Tujiweke majina yetu pale, tujiweke katika story hii, tuone na sisi wakati mwingine tunamwacha Mungu, tunamwacha Mungu hasa tunapokuwa na hofu, tunaonesha kuchanganyikiwa. Unajiuliza, je, unamkimbilia Mungu au unamkimbia Mungu? Hawa katika hofu na matatizo haya waliokutana nayo, basi wanaonekana kama wanamkimbia Mungu. Kwa hiyo safari inaanza kwa watu waliokuwa na huzuni, watu waliochanganyikiwa. Na kinachofurahisha ni kwamba katika safari hii ni Mungu anayekutana nao. Ni Mungu anayekutana nao. Wanasema Mungu anakutana na sisi jinsi tulivyo. Sio vile tunavyopaswa kuwa, lakini jinsi tulivyo. Wakiwa wanatembea ni kama Mungu ni Yesu anayekimbia kwenda kukutana nao. Yeye mwenyewe tunasoma katika hiyo aya ya mstari wa 15, yeye mwenyewe akawakaribia, akaenda pamoja nao, akawa akizungumza nao. Mungu daima ni yeye anayetufuata. Anasema God is pursuing us. Ni yeye anayetutafuta. Sio sisi tunamtafuta Mungu, ni Mungu anayetutafuta sisi. Na wakati mwingine anatutafuta kwa neema ndogo ndogo anazotupatia. Kwa neema ndogo ndogo anazotupatia. Inaweza kawa ni katika matukio tunayokutana nayo, maneno tunayopewa na wengine, matukio ya kila siku. Ni neema ya Mungu inayoanza kwanza. Safari ya uongofu inaanza na neema ya Mungu. Ni Mungu anayeanzisha hiyo safari kwanza. Je, tunamkaribisha Kristo katika safari yetu, katika safari yetu, hata safari iliyo ngumu kabisa kama haya hii ambayo wanarudi nyumbani wakiwa na huzuni. Wanamkaribisha, anaingia katikati yao. Wakati mwingine tunakataa kumkaribisha Mwenyezi Mungu katika maisha yetu pale tunapojiona labda tu wakosefu, tu wa dhambi. Usisubiri ujisikie mtakatifu ndipo umtarajie Kristo. Kristo anatembea na waliopotea. La pili, mpendwa, huzuni yao, wafuasi hawa, huzuni yao ndiyo inayo wafanya washindwe kumtambua Yesu. Huzuni yao, walikuwa na huzuni sana. Walikuwa na huzuni sana. Ni watu ambao walikuwa wako katika msongo wa mawazo, wako katika depression. Wako katika depression. Tunasikia katika hiyo aya ya 16, macho yao yakazuiwa wasimtambue Yesu. Macho yao yalizuiwa kumtambua. Huzuni na matarajio yaliyo ambayo yamevunjika hapa sasa ni pazia la kiroho. Imekuwa kama umefungwa macho hivi. Sasa unaweza kupita kwenye hali fulani usione chochote, usione chochote. Napita katika uchungu mkali sana kiasi kwamba hakuna faraja yoyote unayoiona.
Hata Mungu anaweza kukuonyesha jambo ambalo kweli la kimiujiza kabisa liko kwenye maisha yako, lakini kwa sababu ya uchungu ulionao, kwa sababu ya msongo wa mawazo ulionao, ukashindwa kutambua neema za Mungu zilizoko karibu na wewe. Ukashindwa kuhesabu baraka. Ukashindwa kuhesabu baraka. Na mara nyingi tunapopita katika hali fulani inayotupa majonzi, inayotupa huzuni, inayotupa hofu, tunashindwa kuelewa. Jiulize hapo ulipo, Mungu amekubariki na nini? Start counting your blessings, na utakuta macho yako yanafunguka na unaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ukifocus kwenye kile ambacho unaona kwamba hiki labda ndicho ambacho nakitafuta kwa sasa, hili ndilo ambalo nimekosa kwa sasa, hili ndilo nalomlilia Mwenyezi Mungu kwa sasa, unapata upofu wa macho, upofu wa kiroho ambao unakuzuia kumtambua Mungu. Inaweza kuwa hata katika msiba, unaweza kukuta umepita katika msiba, lakini Mungu anaendelea kufanya kazi. Labda watu waliokuja kukufariji, labda namna msiba ulivyokwenda, mazishi yalivyokwenda, ya utulivu na nini, watu walivyokusaidia, unaona umepata faraja kubwa, hata watu ambao hukuwategemea, unaona kulikuwa na amani, labda ibada ilikwenda vizuri na nini. Ni neema za Mwenyezi Mungu zinazofanya. Lakini ile huzuni unaweza kufikiri Mungu amekuacha katika wakati huo, kumbe Mungu yuko pamoja nawe karibu zaidi. Kwa hiyo ndio maana macho upofu wao wa ndani, upofu wa ndani, upofu wa kiroho. Wakati mwingine tunakuja kwenye ibada, kwa sababu ni kama misa inavyoanza na maandamano, na wao wanaanza maandamano. Wakati mwingine tunakuja kwenye ibada tukiwa na huzuni au tukiwa na mawazo mengi. Kuja kwenye misa ukiwa na mawazo na huzuni nyingi ambayo inakushindwa wakati mwingine kuweza kumtambua Yesu. Kumtambua Yesu. Kwa hiyo lazima tunapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, hata tukiwa ni tuanze kusali sala za moyo, sala za mishale ndani mwangu, hata napoingia katika hofu, napokosa utulivu, labda nisali, mwambie Yesu Kristo, mfalme wa amani, jaza moyo wangu amani yako. Yesu mwema, toba. Yesu mwema, nisaidie, ili kuweza kuondoa ule upofu wa ndani. Tunaendelea. Wanapo safiri, wanasema walipomwona Yesu anawauliza swali, akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana nyinyi mnapotembea? Wakasimama wamekunja sura, wamekunja nyuso zao, wamekunja nyuso zao. Ni kama walikasirika kuulizwa hilo swali. Walikasirika kuulizwa swali. Ni kama nataka kumwambia, wewe huoni? Wewe huoni? Kwa nini unatuuliza swali la namna hiyo? Nasema wakati mwingine tunakuwa tabita, unakuwa na uchungu, unakuwa na hasira, basi tu unagafilika tu, hata kwa jambo dogo tu ambalo labda mtu amekuuliza anataka tu uelewa habari yako au nini, unafikiri kama anakusema au kama anakukejeli na hali yako unayopitia. Na ndivyo ambavyo hawa wanaona kama labda huyu anatukejeli tu, labda huyu anatukejeli. Kwa hiyo Kleopa anamwambia, wewe ni mgeni hapa. Anamwambia, wewe ni mgeni? Wewe ni mgeni? Hujui mambo yaliyotokea. Na Yesu bado anauliza mambo gani? Anajua, lakini anataka wamwambie. Wamwambie. Na ndio sala ilivyo. Sio kwamba Mungu hajui unachopitia. Lakini bado anataka tuseme. Unajua ni kama mzazi ambaye unamwona mtoto wako kabisa ana uhitaji wa kitu fulani, lakini unafurahi zaidi akikueleza kwamba mama au baba, mjomba au shangazi, ninaomba kitu fulani, nisaidie na shida ya daftari, nisaidie na shida ya kitu fulani. Lakini ninakataa kusema mbele yake, nakataa kusema. Hao naona Mungu si anajua, nakaa kimya. Lakini anakusubiri utamke, anakusubiri utamke. Mwambie Baba unajua, Baba unajua. Anasema mambo gani haya? Mambo gani? Yesu anamwambia. Na wakaanza kumweleza, wakaanza kumweleza. Wakaanza kumweleza. Wapendwa, Yesu anataka tumwambie. Na yeye hakujibu kwa hukumu, bali kwa huruma. Kwa huruma anamwambia, niambieni, nieleze. Sala ndivyo hivyo, kumweleza Mungu yale unayopitia, sio kwa sababu hajui, lakini anataka vile vile kushiriki, wewe ushiriki vile vile katika huo mchakato wa kupata neema, wa kupata majibu ya maombi yako. Ndio maana tunasema kwamba sala ni mazungumzo kati yetu na Mungu, ni kumimina moyo wetu. Na Hana shida. Na wakati mwingine tunakwenda labda tunalia, wakati mwingine tunakwenda labda tuna hasira, kama ambavyo hao japokuwa walikuwa na hasira lakini walisema wanachopitia. Wakati mwingine sala yako inaweza kuwa sala ya huzuni. Ukisoma Zaburi, Zaburi zinaonesha mtunzi wa Zaburi huyu Daudi katika sala zake akisali katika nyakati zote, wakati wa vita, wakati wa furaha, wakati wa majonzi, hivyo akieleza full of emotions na kila kitu chake. Nasema ni kuwa wazi, ni kuwa uchi mbele ya Mwenyezi Mungu. Shirikisha mashaka yako kwa Mungu kwa uaminifu, kwa sababu anaweza kuyashughulikia. Walisema hapa ndio wanaambia. Baada ya kumweleza wanasema tulikuwa tuna matumaini, tulikuwa na matumaini. Sema tulikuwa na matarajio, tulikuwa na matarajio. Papa Benedict 16 anasema maombi ya kweli si maigizo, bali ni kukutana kwa ukweli. Usione aibu kumwambia Kristo hata wakati mwingine, Baba nimechanganyikiwa, Baba sielewi na kwenda wapi. Uaminifu, hata uaminifu katika kujieleza vile vile tulivyo mbele ya Mwenyezi Mungu, wakati mwingine labda mbele ya maungamo, ni ufunguo na ni mlango wa neema, ni mlango wa neema. Lakini wanamwambia kwamba tulikuwa na matarajio, matarajio. Walipokuwa wanamfuata Yesu walikuwa na matarajio. Labda walitegemea, wanasema tulitegemea ndio atakayewakomboa. Na ukombozi wanaozungumzia hapa ni kwamba atawatoa katika atawaondoa Warumi ambao walikuwa wakiwatawala. Hayo ndio yalikuwa matarajio yao. Hapa najifunza labda wakati mwingine mpendwa, niangalie matarajio yangu, matazamio yangu ni yapi. Wakati mwingine our expectations ndio yanayotupelekea tukapata uchungu mkubwa zaidi. Labda wakati mwingine tumeweka matarajio makubwa. Nasema angalia, check out your expectations kwenye maisha. Inaweza kawa ni bosi wako, inaweza kawa ni mume wako, mke wako, watoto wako. Umeweka matarajio makubwa, na matarajio makubwa yasiyomhusisha Mungu daima yatatupeleka kwenye disappointment, daima yatatupeleka kwenye depression, daima yatatupeleka kwenye msongo wa mawazo. Sema, na matarajio gani makubwa ambayo sijaweka in check na Mungu? Sijaweka in check na Mungu. Ili nisiwe disappointed, nisifike mahali nikafika mahali nikakosa kabisa kutulia. Na walikuwa na matarajio. Na ndio maana Yesu anawaambia mara baada ya hapo kwamba hamkuelewa chochote, na anatumia neno gumu kidogo. Anasema enyi msiofahamu. Kiingereza anasema you ignorant people. Enyi msio na akili. Enyi msio na akili. Enyi msio na akili. Je, hamkuyafahamu maandiko? Na wenye mioyo mizito. Hawakufahamu yaliyotokea. Maanake hawakuona tafsiri pana ya maisha yao. Waliishia pale wanaposema basi tu tuondoke na hao Warumi wanaotutawala muda mrefu, tutoke hapo. Tutoke hapo. Ni kama Yesu anapowafundisha maandiko matakatifu anataka uelewe mtazamo mpana wa hali wanayo, hali hata wanayopitia, yale yaliyotukia. Mpendo, labda wakati mwingine unaweza tukawa tunatazama jambo letu hapa, lakini hatulitazami kwa mpango mkubwa wa Mungu wa wokovu wake. Karibuni hapa nilisikia testimony padre mmoja akisema kulikuwa na dada mmoja ambaye katika umri wake mdogo miaka 18 hivi alibakwa, na alipobakwa na majambazi tu usiku asubuhi na mapema akiwa anaenda shule alibakwa na majambazi akapata ujauzito. Na alipopata ujauzito akaogopa kuambia wazazi wake, na vile vile yeye mwenyewe akajichukia na akatamani kujiua. Sasa nitajifungua mtoto ambaye hana baba, lakini nitamwezaje kumwambia kwamba baba yako nilibakwa na nini. Kwa hiyo huyu binti akaamua atakwenda kujiua. Akaamua ataenda kujiua. Na nasema alipoamua mpango huo akatafuta mahali ambapo hakuna watu, akasema kwamba naomba tu hata neema tu kwamba hata watu wasijue nimekufa kwa nini, hata mwili wangu wasipate. Kwa hiyo akaenda porini kabisa. Akaenda porini. Alipotaka kujiua na hii dawa, akasema ngoja kwanza nisali.
Akasali akamwambia Mungu, naomba nisamehe, wewe wajua na mtoto huyu ambaye hatakuwa na baba na hali nilionayo, naona kama maisha yangu yameisha. Naomba usini hukumu kwa sababu ya kosa hili. Anasema akasikia sauti ikimwambia, hapana, usifanye hivyo. Mimi nitakuwa baba wa hao watoto wako. Akashtuka, akafikiri labda ni mawazo yake. Anasema akaisikia sauti kabisa, na anasema alipoisikia sauti akafeel kama kuna mtu amemkumbatia, kama mtu amemkumbatia hivi. Anasema pale pale ule uchungu ukaondoka, akajikuta tu ametupa ile sumu, akarudi. Anasema aliporudi akapata ujasiri wa kwenda kuwaambia wazazi wake kilichotokea, wakampokea shuleni vile vile, wakampa nafasi ya kwenda kulea ujauzito. Na baadaye anasema cha kushangaza akajifungua mapacha, akakumbuka ile neno alilosikia kule porini, nitakuwa baba wa watoto wako. Na anasema kumbe Mungu alijua kwamba ana watoto wawili, ndio maana alisema nitakuwa baba wa watoto wako. Na wale watoto wakakuwa bila shida. Kweli Mungu alikuwa baba wa watoto wale, na anasema hawakupata shida yoyote mpaka wakawa watoto wakubwa kabisa, wakaenda na wakafika na chuo na nini. Hasa anasimulia akiwa tayari ni mtu mkubwa, mama mkubwa kabisa wa miaka zaidi ya 50, na anasema jinsi ambavyo Mungu alimbeba kweli, alikuwa kweli baba wale watoto. Anasema ni kama Mungu alimpa tafsiri pana ya kile ambacho kilitokea, lakini anasema wale watoto wamekuja kuwa faraja na baraka kubwa kwenye maisha yake. Anasema wakati mwingine labda tatizo tunaloliona tukiliangalia kwa mtazamo mdogo, tunaweza tusijue mpango mkubwa wa Mwenyezi Mungu, tukabaki pale pale, ukabaki pale pale, ukabaki pale pale. Na maandiko yanatufanya tuyatazame mambo mengi katika mpango mkubwa wa wokovu wetu. Ndio maana tunasoma Biblia, ndio maana tunasoma maandiko matakatifu. Neno linatusaidia kuelewa kwa upana kile tunachopitia. Mambo yanayoonekana kama majanga, Kristo anatualika kuona mpango wa ukombozi, si kukataa mateso. Ndio anatupa. Kwa hiyo maandiko matakatifu ni chombo kikuu cha Kristo kufundisha kanisa. Unaona ibada ile ya misa tunaenda kwenye kusoma maandiko matakatifu, Agano la Kale na Agano Jipya. Akaanza na Musa kama anavyosoma katika mstari wa 27, Musa na manabii. Na huu ndio msingi wa neno, msingi wa mahubiri, kusoma Biblia katika mpango huu ni kutembea na Kristo kila siku. Sasa wanajiuliza swali mpendwa. Wanajiuliza swali. Napenda hapa anasema hivi kwamba mara baada ya kuwafundisha, wanasema walipokaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alijifanya kama anataka kwenda mbele. Unaona, wao bila kujua, na Yesu ni kama anasubiria tena mwaliko mwingine. Alikuja kwao, alijiunga kwenye safari yao bila wao kumwalika. Sasa mara baada ya kuwafunulia maandiko, anataka wao wenyewe wamwalike. Ndio maana tunasikia kwamba alijifanya kama anataka kwenda mbele. Sasa anasema anataka mwaliko wa ndani wa moyo. Kila tunaposikia neno la Mwenyezi Mungu likatugusa, Yesu anasema uko tayari kunifungulia mlango? Anasema katika kitabu kile cha Ufunuo, tazama anasimama mlangoni na bisha hodi, yote ambaye yuko tayari kufungua nitakuja kwake na kukaa kwake. Mara ya mwisho ni lini ulimwambia Yesu karibu ndani mwangu, kaa nami? Kaa nami. Na tunasikia hapa wao wakamshawishi wakasema kaa nasi, kaa nasi, kaa nasi, kaa nasi Bwana. Mungu hatulazimishi, anatupa nafasi, anatupa uhuru wa sisi kufungua mlango. Na kila tunapompatia uhuru sasa, uhuru ni kama kusema surrender. Anasema ni kabidhi kile ambacho ulifikiri kwamba ni unaweza peke yako, sasa ni kabidhi. Niruhusu mimi niingie ndani mwako, niruhusu mimi nikusaidie. Nikusaidie. Na ndipo tunaingia katika sehemu hii nyingine ambayo kwao inakuwa ni liturujia ya Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu. Ni kwa sababu ya ukarimu. Ukarimu wao huu hufungua mlango wa kukutana na Mungu, kama ambavyo nimesema katika somo la kwanza, jinsi ambavyo Petro na Yohana wanakuwa wakarimu, ambapo wanafungua mlango wa neema kwa yule aliyekuwa kilema.
Kristo anatambulikana katika kumega mkate. Na maneno yanayotumika hapa ni maneno yale yale ambayo tunayasoma katika Injili ya Luka sura ile ya 22 siku ya Alhamisi Kuu. Anatumia maneno hayo hayo, ndipo anasema ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Jinsi hivyo hivyo inavyotamkwa ndivyo ambavyo alifanya akiwa nao wakati wa Alhamisi Kuu, wakati wa kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu. Ndipo wanapokumbuka, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu. Na tunaambiwa pale wanapomtambua Yesu akaondoka saa ile ile, akatoweka machoni pao. Mara baada ya kuondoka, hili ndilo pia linanigusa. Kumbuka tunaambiwa safari hii 7 mile, safari ya masaa mawili. Wameshafika jioni mpaka akamlazimisha Yesu. Lakini mara baada ya kukomunika, mara baada ya Ekaristi Takatifu, mara baada ya kukutana na Yesu, safari yao inakuwa fupi sana. Tunaambiwa saa ile ile wanataka kurudi Yerusalemu. Wanarudi kwenye jumuiya, wanarudi kwa wanafunzi wenzao. Walirudi Yerusalemu saa ile ile. Tena wakati huu ni kama walirudi wakiwa wanakimbia, wakiwa wana nguvu zaidi, na safari ambayo ilikuwa ndefu sasa inakuwa fupi. Na ndivyo ilivyo mpendwa, kila tunapokutana na Yesu, kila unapokutana na Yesu, kila Yesu unapomfanya kweli kuwa Mungu wako na Bwana wako, na ukapata neema ya kukutana naye, unaona yale ambayo yalikuwa magumu yanabebeka, na watu wanakushangaa, wewe unawezaje? Mimi ningeshindwa hili, mimi hili ningekuwa gumu kwangu, mimi nisingeweza kufanya unavyofanya wewe. Ni Mungu anayekupatia nguvu. Ile safari ya kutoka Yerusalemu kuja Emau ilikuwa ndefu, lakini sasa kutoka Emau kwenda Yerusalemu inakuwa fupi kabisa, inakuwa fupi na ya haraka. Yale ambayo tulikuwa tunayaona. Ndio maana nawaambia wapendwa, kila unapompatia Mwenyezi Mungu muda, haupotezi muda, unaokoa wakati. Ukitaka kuokoa wakati, mpatie Mungu nafasi. Mpatie nafasi. Leo unasikia mtu anasema niko busy, sina muda wa kusikiliza neno, sina muda wa kusali, sina muda wa kwenda kanisani. Nasema uko busy. Lakini hujui kwamba hicho unachokifanya unatumia muda mwingi sana kama ungemtanguliza Mungu, kama ungekutana na Yesu. Ni Yesu anayekupangia ratiba. Ni Yesu ambaye yale ambayo ungeweza kutumia muda mwingi unakuta unatumia muda mchache. Yale mafanikio ambayo ungetafuta kwa nguvu sana unayapata kwa muda mfupi, kwa sababu umekubali kukaa kwanza na Yesu, umekubali kwanza kukutana na Yesu. Kama wafuasi hao walipokutana na Yesu, basi hata waogopi tena giza, hata waogopi tena safari nyingine, hata hawana uchovu tena, wanapata nguvu mpya. Na kila unapompokea Yesu Ekaristi Takatifu, unapata nguvu mpya, na unapata nguvu mpya ya kukabiliana na yale ambayo yapo katika maisha yako, bila kuwa na wasiwasi, bila kuwa na woga, na yanabebeka, yanabebeka, yanabebeka. Unakuwa na furaha, unakuwa na tabasamu, kwa sababu ni Yesu uliyekutana naye. Mpendwa, safari ya Emau, wafuasi wa Emau, ikukumbushe kila unapokwenda katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, hebu mwambie Yesu, mwambie Yesu kwamba natamani kukutana na wewe. Walijiuliza swali, mioyo yetu haikuwaka? Neno la Mungu alikutugusa? Neno la Mungu alikukugusa? Mwambie Yesu, hata unapoingia katika misa, mwambie Yesu, sema neno tu, hata moja tu siku ya leo, nisitoke kapa, nisitoke kapa, nikusikie unaniambia nini. Unaweza kusikia, ukasikiliza vizuri zile sala zinazotajwa, zinazosaliwa, ukasikiliza vizuri hata nyimbo zinazoimbwa, ukasikiliza masomo, ukasikiliza tafakari, ukasikiliza katika Ekaristi. Yesu atakwambia kitu, hautatoka kapa. Mioyo yako iguse. Naona mtu unasikia sema neno la Mungu leo limenigusa, na kweli likuguse, likuguse, likuguse. Kwa hiyo safari hii ya Emau, mpendwa, ni maisha yetu ya Kikristo. Ni safari, sio tukio la siku moja, ni safari ya kila siku. Na hii ni safari ambayo ni safari katika kutafuta utakatifu, ambao utakatifu ni mchakato. Utakatifu ni mchakato.
Mungu tembea nasi hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Hauko peke yako. Sema kila ukitazama kwa macho ya imani, hauko peke yako. Mungu yuko pamoja na wewe. Kristo hutuuliza kabla ya kutufundisha, mnazungumza nini? Mnazungumza nini? Labda wakati mwingine nimekuwa mzungumzaji mno na kuacha kuwa msikilizaji. Na hao walikuwa wakishare walipokuwa naenda, wanasikilizana, wanazungumza habari mbaya iliyowatokea. Ni sad story after sad story. Ni dunia ambayo tunaishi, ambayo is our breaking news is a bad story. Nasema unaye nani wa pembeni na nini mnazungumza? Jambo gani mnaambiana? Ni mwaliko vile vile wa kusikiliza kwanza kabla ya kuzungumza. Ni kama Yesu anawaambia, mngetulia, mngekuwa na tafakari, mngesikia tofauti, mngeelewa tofauti. Lakini hatuwezi kumuelewa Mungu kama tukitoka kwenye jumuiya, tukitoka kanisani. Ukatoka kama hapa ambavyo walitaka kulielewa tukio la ufufuko nje ya jumuiya. Nje ya jumuiya. Walitoka kwa mitume, walitoka kwa wanafunzi wenzao, wakaondoka wao wenyewe. Lakini wanapokutana na Yesu wanarudi, na wanaporudi wanasikia tena, wanawakuta wale 11, wanamsikia tena Petro na wanapata uthibitisho kamili. Kwa hiyo usikimbie kanisani. Usimwache Mungu. Usimwache Mungu kwa kukataa kushiriki katika ibada, kwa kukataa kushiriki kanisani, kwa sababu huko ndipo tunapokutana na Yesu na tunapata tafsiri sahihi ya maisha yetu. Jumuiya au maisha katika ndani ya kanisa hutuimarisha. Nasema kwa nini unafurahi kwenda kukutana na wenzako wa imani moja? Kwa nini tunasali hapa pamoja? Kwa nini tunasikiliza mafundisho pamoja? Kwa sababu tunaambukizana imani. Imani inaenea kwa kuambukizana. Unaposikia ushuhuda wa mwingine, unaposikia neno la mwingine, unaposikia jinsi Mungu ametenda kwa mwingine, unaposali sala moja wanayosali wenzako, unaimarika zaidi, unaimarika zaidi. Kwa hiyo tuondoke kwenye mambo ya kujiisolate peke yetu kwenye masuala ya imani. Sala imani. Naishi kwenye kizazi ambacho nasema mimi sihitaji jumuiya, nahitaji kukaa peke yangu tu na kuzungumza na Mungu wangu. Ndio tunaweza kufanya hivyo, lakini tunahitaji vile vile jumuiya. Ndio maana hawa mitume mara baada ya kutokewa na Yesu wanarudi kundini, wanarudi kundini, wanarudi katika jumuiya. Epuka kuwa na moyo mzito. Uwe tayari kuamini. Moyo mzito unatufanya tu tushindwe kumtambua Yesu. Mungu wakati mwingine huficha uwepo wake ili kuongeza shauku. Tunasikia macho yao yakafumbwa. Kwa hiyo hata wakati mwingine ambapo hatuoni uwepo wa Mwenyezi Mungu, basi tusifikie kwenye conclusion kwamba Mungu hayupo pamoja na mimi. Mungu ameniacha. Mungu ameniacha. Mara zote ni sisi tunaomwacha Mungu. Mungu hamwachi kiumbe wake wote. Hakuna kiumbe anayemwacha. Tunapoona Ekaristi Takatifu, Mungu ameficha ubinadamu wake pale altareni, inatupa shauku ya kumkaribia zaidi. Ya kumkaribia zaidi. Najua wakati mwingine labda tunataka hisia, imani ile ya hisia, imani ya kuimba labda nyimbo za kuabudu na nini na kuhisi uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lakini wakati mwingine inaweza kuwa ni dry faith, dry kabisa. Na nimesema wakati mwingine inapokuwa una ukavu ule wa kiroho, tusifikiri Mungu hayupo. Mama Teresa anatuambia mara baada ya kifo chake, tunasoma katika diary yake, anasema for 50 years, kwa miaka 50 hakuhisi uwepo wa Mungu. Hakuhisi, anasema. Sasa najiuliza, Mama Teresa alipokuwa anafanya, mtakatifu huyu alipokuwa anafanya mambo yake, matendo yake na dunia ina, lakini anasema sikupata consolation, faraja. Lakini aliendelea kuwa mwaminifu, aliendelea kumwabudu Yesu. Anasema kila siku kwenda kwa Yesu Ekaristi, japo hakuhisi ile faraja. Kwa hiyo tusije tuka watu wa kutafuta hisia na tukafikiri kwamba Mungu hayupo. Mungu wakati mwingine anajificha ili tumtafute yeye, na sio hisia zetu. Kwa Kwa hiyo imani si kuona bali ni kuamini. Na hapa ndipo maisha ya kanisa yanaanza. Imani ya kuamini. Imani ya kuamini bila kuona. Tasikia katika Dominika ile ya huruma ya Mungu jinsi anavyomwambia Tomaso, heri wale wanaoamini bila kuona. Hapa imani inaanza. Mitume hao wanaporudi wanatoa ushuhuda. Ushuhuda. Wanarudi mara moja na wanamwambia saa ile ile, wanamwambia wafu jinsi walivyokutana na Yesu, jinsi walivyokutana na Yesu. Pendwa, maombi yangu kwamba nawe, mimi na wewe tukawe ushuhuda jinsi tulivyokutana na Yesu, jinsi ulivyokutana na Yesu. Ukamhadisie, ukawahadisie watu wakajua kwamba maisha yako ni makutano, ni jinsi ulivyokutana na Yesu, jinsi ulivyokutana na Yesu. Kwa hiyo wapendwa, Pasaka si tukio la siku moja, ni mtindo wa maisha ya Kikristo. Simulizi hili ni simulizi la safari yetu ya kila siku. Safari yetu ya kila siku, maisha ya Kikristo, jinsi ambavyo tunapita katika mambo ya huzuni, mambo ambayo yanatufanya tuingie katika kama tumechanganyikiwa hivi, lakini neno la Mungu linatupa nguvu, Ekaristi Takatifu inatupa nguvu, na baadaye tunageuka kuwa mitume wa Yesu. Tukubali kutembea na Yesu, tukubali kumsikiliza, tukubali kumpokea na tukubali vile vile kumtambua na kumshuhudia katika maisha yetu. Tumsifu.